Jambo mtazamaji, na karibu katika ujumbe wa siku ya leo. Nashukuru Mungu ninapokuambia Happy New Year. Tumeingia mwaka wa 2024. Ninaomba Mungu akupe mwaka mzuri sana, uwe bora kuliko mwaka uliopita. Leo nimekuletea ujumbe ambao nimeupatia kichwa Azimio Maalum, au kwa Kiingereza 2024 Special Resolutions. Naamini kwamba ujumbe huu utakuwa wa baraka kwako. Hivyo basi, kama ilivyo kawaida, na kukaribisha tubarikiwe pamoja. Jina langu ni Pius Muiru Mwaura. Kwa kutangulia, ningetaka kwanza tujue azimio ni nini, resolution ni nini. Resolution ama azimio ni matarajio ambayo uko nayo katika mwaka huu ama katika jambo lolote. Unajiwekea maazimio, unasema haya ndiyo ninayotarajia kutimiza. Ni kawaida ya watu wengi, mwaka unapoanza unajiwekea azimio ambalo ungetaka kutimiza, matarajio yako katika mwaka huu. Na hiyo si vibaya, licha ya kwamba tuko na azimio, tuko na mpango tulio nao. Kando na mambo yote ambayo tumepanga, Mungu mwaka huu ako na mpango kwa ajili yako. Mungu ako na mpango ambao ni mzuri zaidi kwetu, na huo ndio mpango ulio maalum. The special resolution iko kwa Mungu. Ni vizuri kufuata huo mpango wa Mungu kwa ajili yako mwaka huu. Ni vizuri katika mwanzo wa mwaka kujipatia nafasi ya kuuliza Mungu, mwaka huu mpango wako uko aje? Biblia inasema tu commit mipango yetu kwa Mungu na kazi zetu, naye atatimiza. Unajua, tunapo commit mipango yetu kwa Mungu, hata Mungu mwenyewe anaangalia, je, iko katika mpango wangu? Na kama iko katika mpango wake, hakika ataweza kuitimiza, lakini kama haiko katika mpango wake, hataitimiza. So it is good as early as now, January, kujipatia nafasi ya kuuliza Mungu, Mungu, nipitie njia gani? Nifanye jambo gani ili niweze kupata ushindi? Sababu hauko tu mwaka huu peke yako, Mungu pia amekusudia na ana mpango maalum katika maisha yako. Kwa hivyo mwaka huu pia nakuomba, tunapoanza mwaka ni vizuri kujipatia wakati wa kuomba na kumwambia Mungu, siwezi peke yangu, enda na mimi, nataka mpango wako uweze kutimia katika maisha yangu.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi,
Wewe ambaye unaazimia kufanya jambo ama kutimiza jambo fulani katika mwaka huu, kuna mambo matatu ambayo ningetaka kushiriki na wewe na naamini kwamba yatakuwa msaada kwako. Jambo la kwanza, ningetaka kukuambia wewe ambaye unaona mwaka uliopita haukuweza kutimiza mambo kiasi vile ulitarajia kutimiza, nataka nikuambie mwaka mmoja ni mdogo sana kutimiza lifetime goals. Hivyo basi, kama unaona haukutimiza jambo mwaka uliopita, wacha kujipiga sana, wacha kujijudge so harshly ya kwamba haukutimiza. Mwaka mmoja ni kidogo sana. Hivyo nataka kukuambia nini? Nataka kukuambia ni vizuri ujipatie more time. Number 2, ningetaka kuambia wewe ambaye unaona kana kwamba jambo fulani halikufanya kazi mwaka uliopita, na hivyo basi unataka kubadilisha ufanye jambo lingine mwaka huu. Yaani unataka kubadilisha malengo yako, azimio lako, your resolution mwaka huu. Kabla ya kubadilisha, ebu jiulize, kwa nini hili jambo halikutimia? Kwa nini sikuwafikia kile nilichokusudia kuwafikia? Je, yawezekana ni strategy ambayo uliyotumia last year ambayo kidogo inataka kubadilishwa? Na kwa hivyo kabla ya kubadilisha useme utafanya jambo lingine mwaka huu, ningekuomba na ningekuuliza, ni vizuri kubadilisha strategy, mbinu uliyotumia last year, ili uone kana kwamba mwaka huu utafaulu katika maazimio yako. Yawezekana last year ulijiamini wewe mwenyewe, mwaka huu nakuuliza, ni vyema umtumainie Mungu. Je, last year katika biashara yako ulitumia mbinu gani? Huenda biashara yako inahitaji tu ubadilishe strategy. Inasemekana unapofanya jambo kwa njia moja, unafaa kutarajia matokeo the same, lakini utakapobadilisha njia unayofanya jambo, matokeo pia hubadilika. Ni kama upike ugali kwa unga ya mahindi, hakika ugali itakuwa ya white, lakini utakapobadilisha useme sasa nataka kupika ugali ya unga ya wimbi, ugali yenye itakuja kwa meza haitakuwa ya white. Mwaka huu ebu fanya mambo tofauti. Kuna kile ambacho unaazimia kuachieve katika mwaka huu. Iko siri moja ambayo nataka kukupea. Siri hii ni siri ya kufuatilia jambo moja mpaka litimie, na iwapo hautafuata jambo moja mpaka uone limetimia, utakuwa umepoteza wakati. Kuna mfano mmoja ningetaka kukupatia. Kuna simba mmoja alikuwa na nguvu, alikuwa healthy, na katika kuwinda kwake Alikuwa akikimbisha swara mmoja, anamkimbisha. Wakati ameenda sasa, yule swara anaanza kuishiwa na nguvu, swara mwingine mpya anatokea mwenye ako na nguvu mpya. Yule simba anaachana na yule ambaye alikuwa ameanza kuishiwa na nguvu, anakimbisha huyu ambaye ni strong. Akienda tu karibu ampate, swara mwingine mwenye ako na nguvu mpya anatokea, anamkimbisha. Licha ya kwamba yule simba alikuwa na nguvu na uwezo wa kushika swara na apate chakula, alikufa kwa njaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuweza kufuata swara mmoja mpaka amshike. Kila wakati alikuwa anaangalia yule swara mpya. Kwa hivyo anapoteza wakati, anapoteza nguvu, sababu hata yeye alikuwa anapoteza nguvu licha ya kwamba alikuwa na nguvu nyingi, na hiyo ikafanya hakuweza kushika swara hata mmoja. Nataka kusema nini? Mwaka huu ni mwaka mpya, ni swara mpya. Huenda mwaka ulipita ulifuatilia jambo fulani, na wakati tu jambo limefika Disemba ukasema, ah, nimeachana na hiyo. Sasa umeanza kukimbisha jambo lingine mpya. Nataka kuambia hautaweza kutimiza chochote ikiwa utakuwa unachukua jambo moja unalikimbisha kidogo, unaweka chini, linatokea jambo lingine lipya, unakimbisha, unaweka chini. Iwapo unataka kufaulu na iwapo utafaulu, hii ni siri kubwa sana ya kufuatilia jambo moja mpaka uone limeweza kutimia. Bwana nawabariki sana. Naamini kwamba mwaka huu utakuwa baraka kwako na utakuwa mwaka wa ushindi. Mwaka huu utapata kibali na ndoto zako ziweze kutimia kulingana na makusudi ya Mungu. Bwana nawabariki sana. Shalom, shalom, shalom.
Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuwatua shingo ngumu, tusamehe.